Wana mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wana tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi message ambazo Zuchu bwana akaweza kuzivujisha kutokea huko Snapchat yake, ambako aliposti video siku ya jana akiwa baharini na nini anaji seksisha seksisha. So Diamond Platnumz bwana akuwa amependa zile video na akawa amemwambia Zuchu kwamba unajiseksisha sana huku. Mkato akasema too much, unajiseksisha sana huku, this is too much. Zuchu akasema nafuta baby, nafuta hizo video ambazo haujapenda. So Zuchu akawa ameondoa baadhi ya video ambazo Diamond Platnumz aliona kama hazijakaa vizuri. Alafu Zuchu tu akaja kwenye capture aka screenshot zile jumbe na kuziposti na kusema kushinei, kwamba bwana kipenzi chake Razizi wake amemzuia. Huyu hapa akaja akasema kwamba kuna watu wana makalio makubwa alafu hawapendwi, kupendwa ni bahati wanawake. Yeye akaja akasema kwamba kwani hajaaga. Huyu akasema pia kwamba analinda chake jamaa. Kwamba bwana mwamba ni analinda chake. Chibu denga Chibu D. Yeye akasema kwamba Chibu ana wivu. Yeye akasema kwamba wivu mzito kilo 150. Yeye akasema kwamba anatunza mali yake lazima awe mkali. Kwa sababu kwamba alafu kuna wewe hata upige picha uchi sawia tu. Tayari kweli kweli. Kama wala alafu kuna huyu ambaye hata apige picha uchi. Eti hata upige picha uchi kwa ni sawia tu. Hata upige picha uchi ni sawia tu, hakuna mtu anayekufokea. Yakasema kwamba ila Chibu. Kwa hiyo hapo Zuchu kajiseksisha. Anasema maskini we Zuchu. Yakasema kwamba you're so beautiful girl. Yakasema pia kwamba wivu mama wivu. Akasema kwamba kwani hana damu jamani. Yakasema kwamba analinda chake, analinda mali yake of course. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, anasema kwamba vinachekesha. Yakasema kwamba kama ni hivyo si amfungie ndani, kaa wale mbwa chihuahua. So huyu hapa anasema eti kama ni hivyo Zuchu anaonewa sana wivu na Diamond, basi Diamond amfungie ndani ili asiwe anatoka. Tayari kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anamuunga mkono, anasema huyu Mwambino. Yakasema kwamba wivu tu. Kwa sababu kwamba naye ana wivu kumbe. Kwa sababu kwamba sasa hapo kajiseksisha kipi jamani? Yakasema kwamba jamani ndoa soon inshallah, dua zangu tu. Huyu akasema pia kwamba LMAO. Yakasema kwamba shoga yuko na pasi ya maana ise. Eti shoga yuko na pasi ya maana ise. Lakini ndio hivyo anapendwa kweli kweli. Wanapendwa kweli kweli. Ndio maana kuna ujumbe ambao nimeanza nao. Jamaa mmoja, mwanamke mmoja anasema kuna watu wana makalio makubwa alafu hawajapendwa kama ambavyo Zuchu kapendwa na Simba la Masimba. Kwa hivyo kupendwa ni bahati. Kupendwa ni bahati, kupendwa ni kupendwa ni bahati. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna raha duniani kama mwanaume kukuonea wivu wa hivi aisee. Hakuna raha duniani kama mwanaume kukuonea wivu wa hivi. Wanawake wanafurahi sana, wanasema ni raha sana kuchungwa na mume wako, ni raha sana kuchungwa na kipenzi chako, raha. Naona mtu mmoja anasema kwamba kuna wengine hata wapige picha za uchi wao ni sawia tu. Yeye akaja akasema chake bwana. Of course mtu acha alinde mali yake. Huyu akaja akasema kwamba mkiambiwa wanang'ang'aniana muwe mnaelewa. Kwamba ile ni jibu tosha kwa wale ambao wanaamini kwamba eti Zuchu yeye ndo waga anahangaika sana na Diamond Platnumz, kumbe hata Simba mwenyewe waga anahangaika sana pia na Zuchu. Wote wanahangaikiana. Kila mmoja anamlinda mwenzake. So hapo unaweza kuona Zuchu kajipostia zake tu tujivideo na nini, Diamond tayari amekurupuka huko anasema unajisekisha sana too much. Ni kama Zuchu anatega watu ama vipi? Huyu akaja akasema kwamba wanajifanyaga wehu hawaelewi, lakini wataelewa tu. Anajiita Liz. Huyu akaja akasema kwamba Chibu aende tu jua kali. Kwa sababu maigizo anayajua. Akasema kwamba Chibu ana wivu na matiti yake. Akasema kwamba we mzee, kwa Kwamba eti matiti yake. Huyu akasema kwamba tupo nao mpaka 2:30. Huyu akasema kwamba kwa nini thaa? Huyu akasema kwamba lakini kwa sababu kwamba raha msikie tu, yani kuambiwa hivi ni raha. Huyu akasema kwamba nimekumbuka niliposoma hii comment. So watu hapo wanasema kwamba ukiambiwa hivyo na mpenzi wako it means kwamba anakujali, anakuthamini, anakulinda, yuko na wewe Bennett bega kwa bega na nini kwenye kila kitu ambacho unakifanya ni kama yupo na wewe, unajua zile. So huyu hapa anasema ni raha kweli kweli mwanamke ukimwambia hivyo, mwanamke akiambiwa hivyo na mwanaume wake. Yakasema kwamba Monde anajua kama mwili wa Zuchu wa hela lazima awe mkali. Akaweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba nasemaje, ameandika hiki sijui ni Kifaransa, anasema resi Joloxi Vonti Maigriri Diamond Platnumz Aime Zuchu. Hapa sijui ni kabila gani hiki jamani. Yakasema pia kwamba mapenzi bwana, mimi sikuwahi kujua kama mwezi wa kwanza kuna mapenzi tena. Kwa hiyo imekuja kucheka. Mapenzi hayapo kwa nyie ambao msiokuwa na pesa, lakini kwa wale ambao wako na pesa zao mapenzi yanaendelea. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela hakuna Januari mzee. Of course. Yakasema kwamba mbona mnayakuza ndo kwanza Januari jamani. Akaweka emoji za kucheka. Yakasema kwamba wivu wivu mama wivu. Kwa sababu kwamba mpaka nilimsahau kawa msupu kwamba bwana Zuchu, of course Zuchu kabadilika sana. Zuchu kawa mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Naona bwana. Yeah, of course. Yani Zuchu sasa hivi yani chombo fulani hivi ambayo iko makini sana. Kiangalia tu inatamanisha na nini, imekaa mahala pake, kila kitu kiko safi. Unajua zile, kila kitu kiko safi. Huyu akaja akasema kwamba Simba bwana akiona kinyonyo cha Zuchu tu anasema kwamba like vinyanya kwamba Suju, anasema Simba bwana akiona vinyonyo vya Zuchu like vinyanya mshenzi vyake.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.